Tafadha danga buzi.
Zamani sana.
Zamani sana. Kama miaka mingapi?
Ndio alikuwa mahusiano yangu ya kwanza yani.
Kwanza. Cha haraka ambacho kilikushawishi uwe na huyo mtu ni nini?
Being safe, being secured. Yani hivyo ndo kitu cha kwanza ambacho mtu anafikiria kwamba if I date an older guy I'll be safe, I'll be taken care of. Hivyo yani basi.
Na wewe kuna mwanaume ambaye ushawahi kuachana naye lakini ukawa bado wewe ulikuwa unahitaji hayo mahusiano, yeye ndo akawa hakuhitaji tena?
Way back zamani wakati ndo naanza anza mahaba kishule shule huko.
Shule shule.
Mwenyewe kama ananiona anajua. Yeah.
Kitu gani cha mahusiano ambacho kilishawahi kukuchukiza sana na mpaka leo hupendi kabisa kikutokee?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Mbele ya kamera unamwona Flora Mvungi, moja kati ya mwanasanaa mzuri kabisa wa Bongo Movie ambaye ana kitu chake ambacho anakifanya kwenye sanaa yetu na ameshakifanya pia, ambacho kinamfanya awe na alama kubwa kwa mashabiki na watu ambao wanaifuatilia sanaa ya Bongo Movie. Sister Flora, uko poa?
Niko poa.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Mimi naona siku, lakini mimi sijakuona kitambo, lakini pia inawezekana hata mashabiki kuna kipindi ambacho wanakuona, kuna kipindi ambacho unakuwa kimya.
Safi.
Kimya cha Flora kwa wakati fulani kilikuwa kinasababishwa na nini?
Mambo mengi. Okay. Nilikuwa nipo kwenye tamthilia mpaka tumeenda break, kama ulikuwa unaangalia Kapuni. Nilikuwepo labda kimya kingi, labda kama hivi interviews na nini, I was avoiding this kwa muda mrefu sana. Si wakati wa kuwa sahihi mimi kuongea chochote.
Wakati sahihi wa kuongea chochote umefika, lakini wakati
Yeah. I guess so.
sawa, wakati wa Kapuni umesema kwamba ulikuwa tunakuona kwenye Kapuni, lakini kwenye interviews ndo tulikuwa hatukuoni, lakini pia kwenye Kapuni sasa kulikuwa na ukimya ambao ulitokea pia, nao labda ulisababishwa na nini?
Najua unachokitaka. Okay, nilikuwa nili break kidogo kwa sababu ya ku take care mtoto wangu mdogo. Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba ulijifungua.
Yes. Na
Kwa haraka haraka, ambaye hafahamu Flora ana watoto wangapi kwa sasa hivi? Una watoto wangapi?
watatu.
Watatu.
Yes.
Mtoto wako ambaye ni mdogo kwa sasa hivi ni wa kike au wa kiume?
Wa kiume anaitwa AJ.
Age.
Yes.
Wengi ambao watasikia hii kauli kwamba uko na mtoto ambaye ni mdogo watajiuliza imekuwaje, kwa sababu hukuwa public sana kwenye upande wa mahusiano. Watu wengi ambao ni maarufu mara nyingi mahusiano yao huwa yanakuwa public na watu wanayafahamu, lakini wewe hata mimi nafahamu kwamba tokea yaliyotokea hayo ambayo yalitokea hatukuwahi kufahamu mengi kuhusu mahusiano yako. Labda kwa nini kwanza hatufahamu undani wa mahusiano ya Flora tofauti na ya awali ambayo tulikuwa tunafahamu zaidi?
Chochote kinachotokea kwenye maisha kwanza kinakufunza. Yeah, kinakufunza katika upande wa kukufanya kukujenga zaidi ama kukubomoa. Mahusiano yangu ya kwanza yalikuwa very public, like everything I did was there. Haikuwa nzuri na haikuishia vizuri pia. So I decided sasa nianze kuishi maisha yangu, private life, and it's going well.
Na vizuri kabisa.
Yeah, sana.
Mtu ambaye upo naye sasa hivi kwenye mahusiano ni kwamba mmefunga ndoa au pia mmepata tu mtoto mkiwa tuna mahusiano?
Hatujafunga ndoa.
Funga ndoa.
Yeah.
Wewe Flora ni Mkristo au ni Muislamu?
Currently Mkristo.
Mkristo. Mipango labda ya kufunga ndoa na nini ipoje?
Kwenye kila mahusiano ambayo mtu anaanzisha na hope kufika huko,
Baadaye kuna zile kuachana tu kupo.
Kama it, yani okay, hizo ni outcomes za relationship, sawa. Kuna kuendelea, kuna kuachana, anything can happen, lakini kila mtu anapoingia kwenye mahusiano ana hope kwamba huyo mtu ata spend the rest of her life with. Yeah.
Kitu gani ambacho ulishawahi kukipitia kwenye maisha yako ya ndoa yaliyopita ambayo hutamani ukiingia tena kwenye ndoa kijitokeza?
Honestly, sitaki hata kuzungumzia that kabisa.
Yani it's okay, imepita basi tuache hivyo.
Point yangu sio kwamba nataka hayo ambayo yalitokea, lakini lile tu ambalo unalo kuhusu experience na mambo ya kimahusiano, maisha ya ndoa ambayo unatamani hata ikija kutokea tena ndoa, hutaki hicho kitu ukione kwenye ndoa yako.
Mimi naweza okay, siwezi kuzungumzia sana kwa sababu yao ni mambo ambayo yananihusu mimi na huyo aliyewahi kuwa mume wangu. Lakini kikubwa ni kwamba tu labda ni shauri tu kwamba mtu akitaka kuingia kwenye uhusiano wa ndoa basi at least awe more matured na aelewe anaingia kwenye kitu gani. Yani hicho ndo nilichojifunza. Now I'm matured, hata kama nikiamua kuingia I know sitatoka kwa sababu nimekuwa, I've met a lot of people, I've dated a lot of guys na najua sasa what I'm getting myself into. Yeah.
Kuna muda huwa hutamani kurudi tena kwenye ndoa?
Ndoa gani? Mpya?
Yani kuna muda hutamani kabisa kwamba uolewe tena?
Yes. Yes, muda mrefu sana hiyo imekuwa katika kichwa changu kwamba sitaki kuingia kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu fulani fulani ambazo mimi nazijua.
Sijui sasa tutaki sisi wengine pia tujifunze, tujue kwamba kukupo hivi.
Kikubwa nilikuwa kwanza nataka niwe stable. Stable mimi kama mimi yani. Alafu inakuwa shida kuingia kwenye ndoa kama ukishakuwa na watoto with somebody else, unajua. Kwa hiyo ile choosing who will be the father of my kids na nini na nini, ile inakuwa inazunguka kwenye akili kwamba je, nitakayempata kweli anaweza kukaa na watoto wangu as the father kabisa kabisa na nini. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni shida kubwa kwa wanawake wengi ambao ni single mothers ku stick kwenye relationship permanent. Yani lazima kunakuwa kuna inataka muda sana ili uweze kujiridhisha kwamba huyu anaweza kuwa kweli baba wa watoto wako. Yeah.
Nataka kufahamu watoto wako ambao upo nao kutoka kwa baba ambaye uliachana naye, unaishi nao wewe au nani anaishi nao?
Watoto niko nao.
Unaishi nao. Vipi kwa upande wa mzazi mwenzako pia, labda relation yenu, uhusiano kuhusu watoto na nini ipoje?
He's the father, he'll be the father always. Yeko hivyo, anapoweza anatoa. That's it. That's the only relationship we have. Yeah.
Kwa jumla kwamba ana reply nafasi yake kama baba vizuri.
Whenever he can. Not always, but whenever he has, he gives. Yeah.
Kuna muda labda huumii kuona kwamba au watoto wako kuwa wanaishi bila baba yao, muda mwingi wanakuwa na mama yao?
No, kwa sababu okay, sijai kuona hiyo. Sijai kuona hiyo kabisa. And several times ambazo yeye ameweza kupata muda wa kuona watoto wake, nampelekea, anawaona. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama wana lack anything. They're okay.
Kwa vizuri.
Yeah, wako poa.
Sister Flora, wanasema unapokuwa katika maisha ya ndoa au mahusiano ya kimapenzi, kuna alafu au mahusiano yakavunjika, kuna maisha ambayo mwenza wako anayo lakini unayaona baada ya kuachana naye, yani wakati mko pamoja labda alikuwa amejificha au yeye ameyaficha. Kuna maisha ambayo yapo sasa hivi kwa mzazi mwenzako ambayo naamini wakati upo naye sisi hatukuwahi kuyaona, lakini naamini wewe pia hukuwahi kuyaona. Maisha ya kuwa public sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa mtu wa kuongea sana vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Staili ya mzazi mwenzako brother yetu H Baba ambaye anayo sasa hivi kupitia Instagram na mitandao mingine ya kijamii, ambacho sio kitu alichokuwa akifanya wakati upo naye, huwa unakichukuliaje kwa sasa hivi ukikiona kile kitu?
Kama nilivyosema mwanzo, sitaki kumzungumzia direct kwa sababu kubwa ambayo sitaki kumzungumzia ni kwanza tuna watoto. Siwezi kusema chochote kibaya kumhusu yeye. Kina Tanzo wanakuwa, kuna kesho na kesho kutwa. Hiyo ni moja. Lakini pili, kila mtu sasa hivi ana maisha yake. Hata mimi nisingependa kumsikia yeye ananizungumzia mimi vibaya, sababu na mimi pia na mahusiano yangu mengine, singependa vitu vyangu viwe public au nizungumziwe vibaya. Kwa pia kwa heshima hiyo pia sitaki kumzungumzia yeye vibaya, because I know naye pia na maisha yake mengine na watu, ana mtu wake kwenye mahusiano. Kwa hiyo nikisema niongee chochote kibaya nitakuwa sio sawa. Kwa hiyo ni choice yake, ni choice yake, ni choice ya mtu.
Tusizungumze.
Inawezekana pia na mimi nafanya vitu ambavyo pia labda wakati huo sikuwa navifanya na apendezwi navyo, lakini he can't say anything. Hiyo ni private life yake na that's the way he chose to be. Machawe basi.
Acha. Lakini tuje katika uhalisia wa kibinadamu kawaida, vile ambavyo labda anamwataki mtu fulani mwingine vibaya, Kibinadamu kawaida huwa unachukulia?
Ndio maana nasema kila mtu na maamuzi yake. You never know what conflict wanazo na nini. Mimi I don't know. Siwezi nikazungumzia kwa sababu hizo ni boundaries ambazo singependa mimi ni cross kwake na yeye asi cross kwangu. Hivyo.
Sawa, Sister Flora, faili lako la mahusiano ya kimapenzi public ni dogo sana. Nataka nifahamu kwenye maisha yako ya kimahusiano ni kwamba huna sana mahusiano ya wanaume wengi au ndo sisi tu hatufahamu sana huko public?
Mwanzo nilikwambia ukiwa kwenye mahusiano unajifunza mengi. Unakuwa kiakili, kifikra na kila kitu, hadi kimwili. Nimejifunza vitu vingi sana about publicity. Na si kila kitu cha kuweka public until the time is right. Si kwamba mimi ni mtakatifu sana, no, lakini I keep my things private zaidi. Hiyo ndo sababu kubwa.
Sasa mpaka wadaku hawajui hata faili lako lake hatuoni. Mwenyewe huweki, lakini hata watu hawa penyi penyi wakajua. Au ndo huwa haipo kabisa.
Hakuna cha kujua.
Sasa nataka kufahamu kwenye maisha yako yote ya mahusiano ya kimapenzi, ushawahi kuwa na mahusiano na wanaume wawili au zaidi ya wawili kwa wakati mmoja?
He. Swali gani hayo jamani? No, mimi ni mtu fulani wa, na kwanza napenda sana. That's my weakness. Nikipenda nimependa and siwezi kuficha. Kwa hiyo siwezi kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Lazima mmoja tu atajua kwamba kuna shida somewhere. Mimi ni mtu wa nikitaka relationship nyingine basi I end this and then start another. If
Katika maisha yako ya kimahusiano, wewe ushawahi kumwacha mwanaume? Yaani ukavunja mahusiano ambayo sababu ni wewe
hapo sijakuelewa. Yaani nimeamua kumwacha
kumwacha mwanaume kwamba wewe ndio ulikuwa humtaki tena muendelee kuwa?
most of the time. Mara nyingi yani.
Inatokea.
Yes.
Na wewe kuna mwanaume ambaye ushawahi kuachana naye lakini ukawa bado wewe ulikuwa unahitaji hayo mahusiano, yeye ndo akawa hakuhitaji tena?
Way back zamani wakati ndo naanza anza mahaba kishule shule huko.
Shule shule.
Mwenyewe kama ananiona anajua. Yeah.
Kitu gani cha mahusiano ambacho kilishawahi kukuchukiza sana na mpaka leo hupendi kabisa kikutokee?
Kwenye mahusiano viko vingi vingi.
Twende viwili tu vitatu labda.
Nini niseme tu in general. Kwanza dating a person that is not my friend, hiyo ilikuwa ni shida kubwa sana. 'Cause kuna vitu lazima mshare kama partners. You need to share everything. Uwe free kuongea chochote. Lakini if you're dating a person kama vile una date baba yako mzazi, you can't even say mjinga in front of him. That's a problem. Hiyo ndo kitu kikubwa ambacho nadhani nilikuwa nakosea sana sana hapo mwanzo. Kuna muda sasa unakuwa unafiki. Yaani sijui kuelezeje. Yaani unamheshimu sana kiasi kwamba sasa unakuwa mnafiki.
Ndio tuelezee.
Yaani kuna vitu unataka kufanya, kuna vitu unataka kuongea, huwezi kwa sababu unaona nikiongea sijui utanionaje na tangu mwanzo nilikuwa sifanyi hivi. So being real, it's everything. Yeah.
Umeniambia hizo ni kimoja sijui ni viwili kitu. Uniambia ni nje.
In general iko hivyo. Yaani hapo kuna vitu vingi sana ndani yake, ina maana ukiwa hivyo, kama ukiwa hivyo na partner wako, ina maana hata siku umehisi kwamba mbona kama something changed, naanza kupunguza mapenzi na huyu mtu, unaweza ukamwambia kwamba bwana, tumeanza kudate lakini sasa hivi naona kama I don't feel you that much kwa sababu ya ABCD. Lakini if kama hamna hiyo bond from the start, hamwezi kuongea hicho kitu, huwezi kuexpress you how you feel, na end of the day you break up. Yeah.
Sawa, kuna maisha ambayo yapo ya wasanii, lakini maisha ya wasanii pia wa kike, watu maarufu wa kike, ni tabia zipi ambazo huwa ukiziona kwa watu maarufu wa kike huwa huzipendi?
Bwana, mimi siwezi kuingilia uhuru wa watu bwana.
We kama msanii unaweza kwamba da mwenzangu huyu kwetu tupo pamoja kwenye darasa, lakini hapa anazingua.
Kuishi fake life. That's all. Vingine hivyo ni vya kawaida ambavyo binadamu yote anaweza akafanya na akakosea na kawaida. Lakini kuishi fake life, that's very bad. Kwa sababu Kuna shida zinaweza zikatokea za ghafla and unaonekana vile ambavyo unajipresent na ulivyo ni tofauti, it disappoints na inatufanya wote tuonekane ndivyo tulivyo. You see? Kwa hiyo let's just be real. Sina sina, ninacho ninacho, hivyo.
Kitu gani ulishawahi kukiona au kukisikia kutoka kwa msanii alafu ukaona kabisa huyu ana fake?
Alright, let's not go there. Nikishasema hivyo tu wenyewe washakuwa washaelewa.
Hatutaki tumtaje, lakini kile kitu tu ambacho ulikiona ukasema da, huyu kabisa huyu ame fake.
Sasa nikisema nitakuwa nimemmention mtu direct na spend. Yeah.
Wananchi watajua kwamba kweli huyu alifanya hivi.
Yeah. Siwezi kusema.
Huwezi kusema kabisa.
Yeah. Siwezi.
Sawa, Sister Flora, leo nataka ni tumalize malize kwenye mahusiano huku nini, turudi afu tumalize. Tunaamini kuna maisha mengi ambayo watu wanayapitia kwenye mahusiano, kwa hiyo watu wanaacha kujifunza pia. Ushawahi kudate na mwanaume ambaye alikuwa ni kama baba yako, yani ni mkubwa sana kiumri? Wanaita father, danga, buzi.
Alafu ukishajua iweje sasa? Iweje?
Mimi nitajua sasa ukishanijibu.
Zamani sana.
Zamani sana. Kama miaka mingapi?
Ndio alikuwa mahusiano yangu ya kwanza yani.
Kwanza. Cha haraka ambacho kilikushawishi uwe na huyo mtu ni nini?
Being safe, being secured. Yani hivyo ndo kitu cha kwanza ambacho mtu anafikiria kwamba if I date an older guy I'll be safe, I'll be taken care of. Hivyo yani basi.
Nimekuuliza hilo swala kutokana na kwamba siku hizi kuna hiyo style kwamba watoto wa kike wanapenda sana watu wa style hiyo. Unadhani vijana wengi wanakwama wapi kwenye swala hili la mahusiano mpaka watoto wa kike wanatamani kuwa na watu wa age hiyo?
Wavulana au watu wote ambao mko age moja, the problem is bado wengi wanakuwa hawajamaliza ile kurukaruka hapa na pale.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.